Yes, karibu sana Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Ile dabi ya Kariakoo DarDerby, mwamuzi aliyesababisha Simba kung'oa viti taifa kuweza kuamua dabi tena nyingine ya tarehe 8. Shirikisho la Soka Tanzania, Tanzania Football Club hiyo, si ndio, limemtangaza mwamuzi Martin Saanya kuwa mwamuzi wa kati katika mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba Machi 8, 2020. Saanya atasaidiwa na waamuzi au mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 2 ni Frank Komba. Lakini Saanya anakumbukwa kwa kuchezesha mchezo ambao mashabiki wa Simba waling'oa viti uwanjani kutokana na kutoridhishwa na uamuzi wake, hasa kwenye matukio ya kukataa goli la Ibrahim Ajibu na kukubali goli la mkono la Amissi Tambwe mnamo Oktoba 1 msimu wa 2016 2017. Saanya na wenzake waliadhibiwa kwa makosa walioyafanya kwenye mchezo huo. Sasa rasmi tena amekubaliwa kuja kuchezesha dabi nyingine ngumu kabisa ambapo kila timu ina amini yenyewe itashinda. Si Simba, si Yanga, si Simba ambao watakuwa ugenini mwa Yanga, lakini si Yanga ambao wako nyumbani wakimkaribisha Simba. Leo hii tena, je, yale maamuzi ambayo yalisababisha wao waweze kupewa adhabu yatajirudia ama itakuwaje? Nini maoni yako kuhusu mwamuzi huyu aliyesababisha Simba kung'oa viti taifa kuamua tena dabi nyingine ya tarehe 8? Shirikisho la soka unaliambiaje? Lakini kwa maoni yako wewe unadhani ni refari gani ambaye alikuwa anafaa kuweza kuchezesha mechi hapa ngumu kabisa na ambayo nchi nzima inatizama, Afrika nzima inatizama, dunia nzima inatizama, huku pia rais wa CAF Africa akiwepo kuweza kushuhudia mchezo huu hapo live kabisa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kipi ambacho unazungumza katika mechi hii? Nikukaribishe kusubscribe, like na comment. In case hujasubscribe, hakikisha pia una subscribe na unabonyeza alama ya kengele utishe zaidi. Naitwa Breeze kutoka Msela TV.